Mtazamaji Matiya TV, ni matumaini yangu hujambo na ni buheri wa afya. Leo nchini Sudani, aliyekuwa rais wa Sudani Omar al-Bashir amefunguliwa kesi katika mji mkuu wa taifa hilo Khartoum kuhusiana na mapinduzi ya kijeshi yaliyomsaidia kuchukua mamlaka zaidi ya miongo mitatu iliyopita. Bashiri mwenye umri wa miaka 76 ambaye alihukumiwa kwa ufisadi huenda akakabiliwa na hukumu ya kunyongwa iwapo atapatikana na hatia kuhusu jukumu lake katika mapinduzi hayo ya mwaka 1989. Zaidi ya maafisa 20 wa zamani wanashtakiwa pamoja na Bashir. Bashiri alilazimishwa kuondoka mamlakani mwaka 2019 kufuatia maandamano makubwa. Maandamano hayo ya raia yalianza polepole kabla ya kushika moto na kuwa wito dhidi ya Rais Bashir kung'atuka madarakani. Tarehe 11 mwezi Aprili 2019, jeshi litangaza rasmi kwamba ameondolewa madarakani. Serikali ya muungano ya mpito iliyoshirikisha maafisa wakuu wa jeshi na raia ilibuniwa. Bashiri pia anasakwa na mahakama ya ICC kuhusu uhalifu wa kivita katika jukumu lake katika mauaji ya kimbari yaliyotokea katika jimbo la Darfur. Mamlaka ya Sudani ilisema Februari kwamba iko tayari kumpeleka kiongozi huyo wa zamani katika mahakama ya ICC. Waliokuwa kizimbani kujitetea ni pamoja na makamu wa rais wa zamani Ali Osman Taha na Bakri Hassan Salehe, kulingana na chombo cha habari cha AFP. Mahakama hii itawasikiliza wote na tunawapatia washukiwa hawa 28 fursa ya kujitetea. Ilimnukuu rais wa mahakama hiyo Isam Aldin Muhammad Ibrahim akisema. Imeongeza kwamba mmoja ya mawakili 150 wa Bashir, Hashim Al-Gal, alisema mahakamani kwamba mteja wao na washukiwa wengine walikuwa wanakabiliwa na kesi ya kisiasa inayofanyika katika mazingira yasiyo ya kawaida. Mahakama hiyo iliahirisha kesi hiyo hadi Agasti 11 kabla ya taarifa yoyote ama ushahidi kutolewa, kulingana na chombo cha habari cha Reuters. Uamuzi huo uliafikiwa ili kuruhusu mawakili na ndugu za washukiwa hao kuhudhuria, iliongeza. Bashiri alichukua mamlaka katika mapinduzi ya kijeshi tarehe 30 mwezi Juni mwaka 1989 dhidi ya serikali iliyochaguliwa kwa njia ya kidemokrasia ya Waziri Mkuu Sadek Al-Mahdi. Pamoja na maafisa wengine ambao walihudumu katika serikali yake, Bashir anatuhumiwa kupanga mapinduzi ambapo jeshi liliwakamata viongozi wa kisiasa wa Sudani, kuahirisha bunge, kufunga uwanja wa ndege na kutangaza mapinduzi hayo kwenye redio. Mtazamaji, katika habari za kimataifa, endelea kufuatana nasi tuendelee kujuza habari mbalimbali. Mimi ni Yasinta Lisu na hii ni Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.